Akizungumza katika kikao cha tathmini ya utendaji wa kazi wa kitengo cha utoaji wa pensheni kwa wazee waliostaafu, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum amesema lengo la kutoa pensheni kwa wastaafu hao ni kusaidia hali zao za maisha na katika kujitafutia riziki.
Hizo basi tutakaa katika uongozi wa wizara ili kutafuta njia ya kuzitatua changamoto hizo. Na kama unavyosema, ni wakati mwingine kulikuwa malalamiko katika jamii, lakini malalamiko hayo yanaweza yakawa sahihi au wakati mwingine yanawezekana yakawa ni kutokana na kutokuwa na uelewa.
Hata hivyo, Dr. Khalid ameongezea kwa kusema wizara yake ipo katika jitihada ya kuimarisha uwekaji wa kumbukumbu ili uendane na wakati wa sayansi na teknolojia.
Hitaji kuimarisha zaidi uwekaji wa kumbukumbu na taarifa za wale wanaonufaika na malipo ya pensheni. Hilo ni moja ambalo tumeliona, na wizara sasa hivi kupitia kitengo hichi kama tulivyoelezwa pale, kuna jitihada zinafanyika, jitihada za kuimprove uwekaji wa taarifa, kwa maana kutakuwa na uwekaji wa taarifa electronically, kuwa na database iliyokamilika katika mfumo wa kompyuta.
Mapema waziri huyo alitembelea vitengo mbalimbali vilivyo chini ya wizara yake. Nikiripoti Beatrice George wa ZBC.